Ni muuguzi, nataka picha muuguzi
Kwa majina naitwa Agata Ibrahim Chavu, nimeletwa jana saa 9 mchana. Kuna gharama niliyolipia. Huduma ya hapa ni nzuri, pia tunapokelewa vizuri na tunahudumiwa vizuri.
Kwa kweli gharama hamna, sijatoa kiasi chochote.
Okay.
Ndio.
Kwa jina naitwa Dr. Lulandala, ni mganga mkuu hospitali ya mkoa wa Songwe. Hospitali ya mkoa wa Songwe inafanya kazi kwa kufuata taratibu na kanuni na miongozo ambayo sera hizi zimetengenezwa na Wizara ya Afya. Tumepata taarifa kutoka kwenye mitandao ya kijamii kwamba akina mama wajawazito wanakuja kupata huduma za kujifungua katika hospitali ya mkoa wa Songwe ambao kwa jina hapa maarufu ni hospitali ya Vwawa, kuna gharama wanatozwa za uzazi, na wengine wamesema wanachajiwa shilingi 200,000, 150,000 kwa uzazi wa kawaida na 200,000 kwa kufanyia operation. Ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla wa Songwe na Tanzania nzima, naomba niseme kwamba habari hizi si za kweli na ni za kupotosha. Hospitali yetu ya mkoa wa Songwe inatoa huduma za uzazi kama tunavyofahamu kwa kufuata miongozo na sera ya afya. Mwongozo huu unasema nini? Unazungumza kwamba kwa mama yeyote mjamzito huduma anapewa bure. Kwa mama yeyote mjamzito wakati wa kujifungua huduma anapewa bure, iwe ni kujifungua kwa kawaida au kwa operation. Na sisi hospitali ya mkoa wa Songwe ndicho tunachokifanya. Huduma hii ni bure. Nikiwa na maana akifika akipewa kitanda atapewa bure. Huduma ya mtaalamu au ni daktari au ni muuguzi inatolewa bure, hatumtozi fedha yeyote. Lakini katika sera hii kuna kipengele kinachozungumzia uchangiaji huduma ya afya. Serikali yetu inayoongozwa na mama yetu mtukufu Samia inafanya kazi njema sana kuhakikisha tunaboresha huduma za afya. Moja ni kuhakikisha tunaboresha hizi huduma kwa kutoa huduma stahiki, kuleta wataalamu na kuleta madawa. Lakini inafika mahala tunapokuwa tuna changamoto za upatikanaji wa vifaa, huwa tunawashirikisha wananchi kuchangia, ambayo katika sera hii ya afya ukiisoma inasisitiza pia uchangiaji wa huduma. Uchangiaji wa huduma hizo ni zipi? Tunapohitaji kwa mfano dawa au baadhi ya vifaa tiba ambavyo sisi hatuna kwa muda huo, tunamshirikisha mgonjwa aweze kuzichangia, na anapozichangia kuna utaratibu maalum ambao tunaofanya, anazichangia basi anaweza kupata huduma. Lakini katika uchangiaji huu kuna wengine ambao hawana uwezo kabisa kabisa wa kuchangia chochote kile, hata dawa tu ya shilingi 1,000. Sisi tuna utaratibu, tuna dawati letu la ustawi wa jamii, wanampokea na kufanya naye mahojiano, na wao tunatoa misamaha na wagonjwa hao tunao. Na labda niwaeleze kwamba katika hospitali yetu tuna huduma za kibingwa ambazo zinaendelea, na katika kuboresha huduma hizi za kibingwa tumeanzisha utaratibu tunaita fast track. Utaratibu huu upo hata sehemu zingine, ukienda hospitali ya mkoa wa Mbeya, hospitali ya rufaa, ukienda Muhimbili, sehemu zingine zote ipo. Huduma hii ni kwamba kwa mgonjwa ambaye labda amefika hospitali anataka huduma ya haraka na ni ya tofauti. Wengine wamezoea wanasema huduma binafsi. Huduma hii sisi tunaifanya, lakini kama unaingia kwenye huduma hiyo utaratibu ni kwamba kuna gharama utaingia. Hata kama wewe ni mjamzito lakini unasema mimi nataka nipate huduma ya tofauti ya binafsi, nitunzwe vizuri, niko tayari kulipia. Huu utaratibu tunao, na utaratibu ambao hospitali iliutengeneza na bodi ya ushauri ya hospitali iliridhia tunaofanya. Hapa nina orodha ambayo nitapenda muione ya huduma ambazo tunazitoa kwa wale wanaotaka huduma ya haraka na binafsi. Lakini katika huduma hii nitaenda kwenye kipengele cha wazazi sehemu ya 20. Kipengele cha wazazi tumesema hivi, hakuna huduma ya keshi, tumeandika pa msamaha. Lakini yule anayetaka huduma ya kulipia kwa hiari yake ni shilingi 200,000 imeandikwa hapo. Na akilipia 200,000 anapewa receipt. Maana hiyo ni yeye ameipata, ameiomba. Na huduma hii ikoje? Ukiomba huduma hii ya haraka ambao unalipia na kupewa receipt, utapewa daktari wako atakayekuhudumiwa, utapewa mhudumu wa kwako kama ni muuguzi atakayekuhudumia, na utapewa chumba cha kwako private.
Peke yako utakaa huko mpaka utatibiwa na utarudi nyumbani ukiwa na afya njema. Hiyo ni huduma ni ya hiari mtu anaitaka. Lakini kwa wananchi wetu wa kawaida ambao hawahitaji huduma, huduma ya uzazi kwetu ni bure, hatutozi fedha yoyote. Na endapo mwananchi au mgonjwa ametozwa fedha ya aina yoyote, tuna utaratibu wa kutoa risiti. Labda nitoe rai kwa wale ambao wamelalamika kwamba wametozwa fedha kiasi hicho ambacho kimetajwa kwenye mitandao ya kijamii, ninawaomba wafike kwenye ofisi zetu, wafike na risiti za malipo, tuweze kujiridhisha ni nini kilifanyika. Inawezekana waliomba huduma hizi baadaye wanalalamika, lakini sina mashaka sana katika hilo. Sisi tunajiamini, tunatoa huduma vizuri. Pia naomba nichukue nafasi hii kuwaambia wananchi wa Songwe, huduma hii tunayoitoa ni ya wananchi, ni yao. Endapo wanapata changamoto zozote, hawajaridhika na huduma zinazotolewa katika vitengo vyetu, kuna namba zetu za malalamiko zipo, tuna ofisi zetu za utawala zipo, wengi wanazitumia, lakini kuna baadhi hawazitumii. Kipekee ningeomba niliseme hilo kwamba huduma zetu ni bure, wananchi waje, wanatibiwa bure. Sehemu ambayo tunahitaji uchangiaji, sera inatuongoza, tunawashirikisha vizuri na utaratibu upo wazi, wanachangia gharama.